Mimi nadhani mwenendo wetu si mbaya, na kwa mwalimu Fadlu anaendelea vizuri, na pale tunaposema kwamba tunapotaka kuanza safari yetu tunaagana na nyonga. Kwenye shirikisho nilikwambia kwamba tunaagana na nyonga na nyonga yetu bado iko sawasawa, na tukirudi kwenye ligi huku naye vile vile bado tunaendelea na nyonga yetu iko sawasawa, kwa sababu sisi ndio viongozi mpaka sasa. Kutokana na mechi zilivyomtatiza mwalimu Fadlu, lazima awe katika hali ya plani sana namna ya kuwatumia wachezaji wake. Kwa mfano mechi yetu na Faction aliwatumia baadhi ya wachezaji ambao yeye ameona watafaa kwa mechi ile na tukapata mafanikio. Na kuja kwenye mechi yetu ya ligi akaondoa watano ambao walitumika kwenye Faction akaingiza kwenye ligi na tukaondoka na goli 2. Na bahati sio mbaya, katika mechi zetu zote mbili mfungaji anakuwa mmoja mmoja. Kule kwenye Faction mfungaji Kibu Dennis mkandaji, na huku mfungaji Ateba Mbuda.
Kibu Leonel Ateba. Bana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hizo ni mbinu ambazo zinafanya mfungaji awe mmoja au inatokea kwenye mchezo.
mwalimu mwenyewe ndo mipango yake. Katika mipango yake mwalimu na vile ambavyo yeye anaona huyu anafaa leo, basi na yule mtu naye katika kujitahidi kwake basi linatokea hilo.
Eneo la katikati MZEE Mtitu amecheza na viungo karibuni wote.
Yes.
Tunamzungumzia Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Okejepha, Debora Fernandez Mavambo.
Yes. Usimsahau Kagoma.
Kagoma pia, mchungaji alikuwepo kwenye eneo lake.
Yes.
Nini hasa ambacho mwalimu anakikusudia? Lakini kapteni tutamtaja.
Na kapteni unamsahau. Kapteni, sio kapteni wa Simba. Kapteni unamjua, kapteni nani anaitwa? Nani?
Luchu.
Kapteni Lucho bwana.
Lucho. Awesu.
Yes.
Sasa achana na idara ya juu ya viungo, achana na idara ya juu ya viungo.
Wote viungo. Mechi ya Faction ya kucheza idara ya juu. Mechi ya Faction kacheza idara ya kati.
Idara ya kati ndio. Sawa, tunarudi kwenye idara kwa sababu hii idara yeye alicheza kiungo wa juu. Sawa, tunarudi hapa eneo la katikati. Kwa Fabrice Luamba Ngoma, MZEE Mtitu, nini ambacho kimeongezeka cha ziada? Namna ambavyo anawajibika uwanjani, mapokeo yake ya pasi na kuzifikisha eneo sahihi, ni kwamba analiona dirisha limenukia ama kuna vitu vilikosekana na sasa ndo tunaviona kwa upande wake?
Unajua kila zama na wakati wake. Inawezekana zama za Benchika Ngoma hakuwa anapata mafunzo yaliyostahili ili kuonyesha uwezo wake, na alikuwa anampa vipindi vidogo vidogo vya kumpa nafasi ya kucheza. Lakini sasa hivi Ngoma anapewa nafasi ya kwanza kucheza kwenye mechi, na yeye hataki kunani hii, anaonyesha uwezo wake. Umenielewa bwana? Kwa hiyo Ngoma si mchezaji mbaya, na hili la dirisha Ngoma tayari nadhani aliwahi kuomba kwamba yeye anaomba aondoke kidogo akatazame maisha mahala pengine. Sasa Ngoma kwanza experience katika wachezaji wote tulionao pale, Ngoma experience mkubwa sana. Wote wale waliopo pale hawezi kumpita Ngoma kwa experience. Si Shabalala wala si Kapombe wala Manula wala nani mwingine Kibu, sijui Mzamiru. Ngoma ni senior
Amecheza timu nyingi na mataifa tofauti.
mataifa tofauti, katika nchi tofauti. Kwa hiyo experience yake si ya kitoto. Anajua mchezo huu leo unaingia vipi, mchezo huu leo unaingia vipi, kwenye ligi nacheza vipi. Hilo Ngoma analo. Kwa hiyo hilo nampa kongole Ngoma kwa yale anayoyafanya katika muda huu.
Kuna kitu nimekiona uwanjani.
Naam.
Mwalimu anatuaminisha nini hasa kwa Shemu Karabu? Kuna muda ilibidi ahame upande ili Zimbwe aingie kwenye nafasi yake. Nini ambacho unakibaini?
Yule defender yule pale mwanzo tulipoanza naye, kwa mimi jicho langu la nyama, alikuwa ameanza na uzito mkubwa sana katika mechi hizi.
Okay.
Ndio maana alikuwa anaonekana kwamba yule si defender sawa sawa. Lakini kadiri ya muda alivyokuwa unakwenda na anapata mazoezi ya kutosha, wewe ukimwangalia hata ile nuru yake ya mwili unaiona iko katika mchezo sasa. Sio nuru ile ya kubweteka kupata misosi tu ya kushiba. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi defender yule haeleweki.
Na wasipoangalia wanaweza kuona labda pengine kaja kuroga. Ndio zetu hizi, mtu anapopewa nafasi zaidi, basi yule mwingine asipopewa nafasi, alikuwa anapewa nafasi mwanzo, wataambia huyu tayari huyu kenda kwa bibi.
Mapema hii mzee Mtitu, kwa nini tuweke akili huko, si kwenye uwezo wa mchezaji kama vinavyoonekana uwanjani?
Yapo hayo. Yani sisi ujue Waswahili, hisi Afrika ni Waswahili.
Aswa?
Kama Adebayo ametoka Ulaya akaja kuhisi huku nyumbani kwake kuna ndugu zake wanamfanyia vitendo vya kishirikina, itakuwa mchezaji huyu wa huku? We jiulize kichwani. Adebayo alikuwa anacheza klabu kubwa duniani.
Na tunazungumza kila siku, tuna tamaduni zetu na asili zetu.
Sasa hivyo vitu lazima mvikubali. Serikali haiwezi kukubali hivyo vitu. Vyama vya soka vya dunia, vya nchi, vya mahala popote haviwezi kukubali. Lakini wale watu wana tamaduni zao. Sasa tamaduni ni nini? Ndio hivyo vitu.
Ndio mambo ya kiasili yenyewe.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nasema ngoma nani Charabu, Shemu Karabu ni defender mzuri, na ndio maana baada ya kutizama sisi jicho wakati yule anaondoka Enonga, tukasema yule anafaa, akasogezwa pale.
Shemu karibu.
Kwa hiyo anaendelea vizuri naye Chamou Karaboue.
Mimi naomba tumwangazie Kijili. Mwalimu ameamua kumwamini na akasema Shomari Kapombe, pumzika kaka, ingia kazini, fanya kazi yako. Nini ambacho umekiona kwa upande wake na nini kinatakiwa kiongezeke kwa mchezaji Kijili?
Ajiongeze uaminifu, yani kujiamini, kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwa sawa baada ya kujifunga mechi na Young Africa, ndio pale alitaka kutoka kwenye mchezo, lakini toka baada ya kukaa hapo kwa muda na wakampa kwenye psychology wakazungumza naye vizuri, naona
Ameanza kurejea.
kwa juzi ametulia na ajiamini sasa yeye mwenyewe, sio anakuwa na mapepe. Shida ya wachezaji wengi yanayowasumbua ni mapepe, sio? Umenielewa? Wakianza mapepe kwenye kucheza, kuwa na haraka, mahali sipa kupiga cross hata kupiga cross, mahali sipa kufanya covering anafanya covering, pale anakuja kujikuta anapotea. Lazima atulie katika kila mchezo, lazima atulie katika kila nafasi anayoipata, atulie, hiyo atakwenda vizuri.
E bana, yapo mengi ambayo natamani kuuliza, lakini walau pia nataka tuwaangazie watani wako Young Africans. Wamezungumza mengi na uliwahi pia kuzungumza
Endelee.
changamoto hizo. Ulizungumza mengi na kubwa hasa ni kwamba hakuwa na mwanzo mzuri kwa upande wa klabu ya Young Africans. Tunazungumza hii leo kutoka kwenye mchezo wa jana, hat-trick mabao matatu na ameondoka na mpira. Umeitazama vipi Young Africans na mwenendo sasa wa kile ambacho walianza nacho kule kwa TP Mazembe sare na hapa wamepata ushindi mkubwa?
Mimi bwana sitaki kuwazungumzia Yanga. Umeniuliza masuala ya Simba Sports Club, nimekujibu.
Yani
Masuala ya Young Africa waulize wenyewe watu wa Young Africa.
basi tuachane na Yanga tumzungumzie Dube.
Nikiyazungumza mimi nitakuwa na haribu hii mahojiano yangu, kwa sababu huu ndo unakuwaga msimamo wangu kwa kweli.
Mahojiano. Sasa
Sipendagi kabisa kuwa nawazungumzia, kwa sababu hii clip itaangaliwa sana na watu wa Yanga, wewe watakupa faida wewe. Bora afadhali iangaliwe sana na watu wa Simba, watawapa faida watu wa Simba.
Yani kusudio ni kwamba uliwahi kumpa tahadhari Engineer Hersi na ukamwambia hawa watu hawana jema hawa.
Kuhusu
Yalishawahi kuwepo mengi, ndio nauliza sasa hali sasa hivi ni shwari kwa engineer au
hilo ninaweza nikadokoa kidogo. Hilo sikulianza mimi, hata wao wenyewe. Sheikh Nasoro hapa Kipuli aliwahi kutahadharisha, akamwambia injinia, ujiangalie, sisi hatuna urafiki wa kuendelea.
Hawana urafiki wa kudumu.
Sisi kama Marekani urafiki wa kudumu hatuna. Unapotuletea matatizo mara moja tunakufanyia matatizo. Kwa hiyo na mimi ndo nikamtahadharisha kijana wangu, nikamwambia injinia, jiangalie. Umeyafanya mengi makubwa katika Young Africa kwa miaka yako mitatu minne uliokaa. Sasa kama uliyafanya mengi ambayo hakuna kiongozi yoyote kwa mimi tangu kuanza kuijua Young Africa katika mambo ya football, sijawahi kuona kiongozi wa football Young Africa akapata nafasi ya kupata mafanikio kama alivyopata injinia.
Amepata mafanikio engineer.
Ndio nikamwambia kwa hawa ninavyowajua, jihadhari mapema, kunguru moga kimbiza ubawa wako, vinginevyo hao watakutengua udhu, hawana maana hata robo.
Sasa
Na kweli akaniunga mkono Nasoro, akasema sisi bwana hatuna rafiki wa kudumu.
Kwa kudumu. Sasa kwenye hayo mafanikio unayozungumza ameyapata, si ndio haya yanayotokana na
Na leo umewaona watakuja hapa, watakuja Kashumita hata kuhoji, utamuhoji hapa Kashumita na Nasoro utamuhoji. Tayari wote wanapongezana. Na wote wanasema tuzungumze lugha moja.
Hat-trick ile.
Na wote wanasema kwamba sasa leo hivi sasa tumeanza. Kwa hiyo hiyo ndo desturi ya
Lakini hat-trick ilikuwa haijapatikana mchezo wa 12, imepatikana kwa Dube tu.
hat-trick ni jambo ambalo la inapotokea humu, mimi sitaki niingie sana kwa sababu mimi bahati sio mbaya, mpira wa Tanzania ninaujua kwa muda mrefu.
Umeushuhudia sana. Sana.
Kwa wachezaji hawa wanaokuwa wafungaji bora na nini.
Na umehudumu pia kwenye mpira.
Nakumbuka tangu wakati wa bwana yule mtoto ambaye alikuwa Yanga alafu kaenda nje, kaenda Uarabuni kule Morocco, anaitwa nani? Msuva.
Msuva Simon.
Alikuwa anashindana na mtu mmoja, mtoto mmoja anaitwa Mohamed Musa kama sikosei. Wakawa wameshindana hivyo hivyo mpaka ikaja kutokea man to man. Wakaambiwa hawa wote wafungaji bora, hata duniani hiyo haipo, lakini wakagawiwa zawadi zile wakati duniani haipo.
Wakagawiwa.
Ikaja hapa kati baina ya Saido na bwana Mayele, bado mechi moja au mbili, Saido amepitwa goli karibu 3-4, lakini mechi moja tu akaondoka na 4.
Saido na Mayele. Akachapa kwenye mechi moja tu.
Haya, tuache hiyo.
Wakafungana. Msimu jana.
Msimu jana Aziz Ki na Faisal naye ilikuwa hivyo hivyo mbinde mbinde. Mechi ya mwisho ikaonekana hapa lazima punda afe, mzigo wa bwana ufike.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Ndo mpira wetu Tanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu hivyo sitaki kuvizungumza sana. Hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine huaga vinatengenezwa na mle mle ndani, lakini sio kusema nje, mle mle ndani vinatengenezwa mle, basi mtu anapishwa anaweka goli, anapishwa anaweka goli basi.
Mchezaji aina ya mwana wa mfalme mlikuwa mnatamani Simba kumpata?
Kwani wewe Dube tangu alikotoka huko alishawahi kupiga hat-trick?
Yaani Azam Football Club?
Alishawahi?
Hapana, sina rekodi hizo.
Na huipati. Ndio hapo ushangae sasa. Mtu aliyekuwa anazomewa karibu miezi 6 sasa, mitano mingapi?
Miezi mitatu wanne huu.
Akiingia, kila akiingia hapati goli. Kila akiingia akapiga nje. Lakini jana akapiga 3, zote zinaonekana ziko safi. Sasa leo utazungumza nini?
Yaani wewe unakusudia kusema nini sasa?
Ami sisemi kitu.
Kwamba huyu Dube sasa mambo yameanza.
Na kwa mujibu wa Nasoro anasema sasa ndo ameanza Dube na amekusha mnasua, na nadhani hata mkimuuliza Ally Kamwe atakwambieni hilo.
Sasa aliyomnasua ni Nasoro au Maombi?
Nasoro anajua. Nasoro anajua.
Maana alikuwa anaizungumza sana hat-trick, atakayekuwa kwanza kufunga atakuwa Dube, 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 Dube. Hatimaye bwana zimetimia.
Ndio maana nakwambia Nasoro anajua. Nasoro yuko ndani kabisa
Kwamba kuna mambo anaelewa.
ya katika Yanga huyu kipuli.
Nasoro huyu kipuli. Amze Mtitu huyu kipuli kuna mambo anaelewa kweli?
Sio mdogo huyo.
Hapa juzi alikuwa analaumiwa na Chembela. Kuna mambo ameyaona Nasoro katika transport wanazokwenda nje wachezaji wa Yanga. Kaja hapa akasema off mic. Kuja kusema off mic, Chembela akamwambia we huna akili.
Ungesema kule kule.
Sema hadharani kwenye vyombo hivi, sema ili wajirekebishe. Nasoro akasema a, siwezi kulizungumza hilo kwa sababu mimi bahati sio mbaya niko ndani ninashiriki na hawa watu.
Yaani alisema wachezaji wanakuja kwa miguu.
Mimi kwa baada ya kusema hilo basi wahadha, salamu alaikum.
Maliza Bukoba, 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 walau uzungumze tuna wana Simba.
Muda wangu umekwisha. Bukoba tunatafuta pointi 3. Bukoba tunatafuta pointi 3. Hili ni kwetu ni amri kwa wachezaji wetu. Kila tunapokwenda kwenye mechi pointi 3 basi. Hatuna jambo lingine.
Timu imeshawasili kule Kagera, uwanja wa Kaitaba. Kuna muda unakuwa na matokeo mazuri kwa Simba, kuna muda unakuwa na matokeo magumu. Unatazamia vipi Kagera hii?
Hakuna mechi sisi ambayo tumecheza kwa msimu huu ambayo ilikuwa inaonekana kwamba itakuwa na matokeo mazuri ya mikoani. Mwenyewe uliangalia tulipocheza na Mashujaa kule kwao. Goli dakika za jioni kama inavyozungumzwa katika watu wengi watangazaji wa mpira, tena akaja kulifunga yule wa.
Kaza jioni sana. Wa, bwana wewe.
Sio, umenielewa? Wachezaji wa nani wale wa Mashujaa wote walilala chini, na nadhani kuna wengine mikojo iliwatoka. Kuna wengine mikojo iliwatoka pale.
Mambo yalikuwa mazito.
Mambo yalikuwa mazito. Kwa hiyo hatuna mechi sisi ambayo juzi tumecheza na Faction, mwenyewe umeona.
Nyepesi. Mambo yalikuwa msumari.
Baada ya kuwagonga wale Waarabu wakaanzisha jambo ambalo wala halipo katika mpira, moja kwa moja vururu vururu.
Vurugu vurugu.
Si umenielewa? Kwa hiyo hivi ni vitu sisi waga tunavitengeneza, na hata yule kesho ajiangalie Kagera, anaweza kugoma we kumsumbua hakimu kutoa hukumu.
Lakini baadaye hakimu akitoa hukumu atasema hakimu kanionea na nini na hivi, vitu kama hivyo vitatokea.
Bana MZEE MTITU, nikuache uendelee na majukumu na niseme tu Jumaa karimu.
Asante, na mimi nashukuru. Baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamina. Tutakutana siku nyingine inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bye, asante.